Kwa majina naitwa Kevin Salvatori, ni mwandishi wa habari. Asubuhi nilikuwa chuo cha ufundi cha Arusha Technical College ambapo nilikuwa nimeenda kufanya kazi ya BRELA kwa niaba ya Azam TV, lakini nilikuwa namsaidia pia Profit Manga kwa sababu ana kazi yake ambayo alikuwa anaifanya toka jana. Kwa aliniomba kwamba asubuhi hata kuwepo saa 3 ndo project ilikuwa inaanza, nimsaidie kumshikia kwa muda kidogo atarudi. Kwa hiyo nilimsaidia mpaka saa 4. Baada ya saa 4 alikuwa ashafika, nikamwacha akaendelea na tukio lake, alafu nikaenda kufanya kazi yangu ambayo ilikuwa ni BRELA. Nilivyomaliza kuifanya hiyo kazi nikamjoin. Nilivyojoin pale nikakuta bado hawajamaliza. Kwa hiyo akaniambia, "Ushamaliza?" Nikamwambia ndio. Kwa hiyo akaniambia sawa, mimi naomba tena unisaidie kunishikia kidogo kwa sababu natoka, kuna watu nataka nikawaone. Nikamwambia sawa. Kwa hiyo tuko pale, akawa amewaga wale watu ambao wamempa ile kazi. Kwa akiwa anatoka amesimama pale darasani pale ambapo mafunzo yanafanyika, wakawa kuna jamaa mmoja akawa amekuja pale ndani akamwambia twende nje. Jamaa akawa Profit akawa kama vile akataka kugoma, lakini akakubali. Kwa hiyo jamaa akawa amemshika mkono, ampitisha mkono wake hivi akawa amemshika kumtoa nje. Kwa hiyo alivyomtoa pale nje ndo purukushani zikaanza, wakaanza kumbeba, wanamwambia twende. Profit ana yani sasa maneno ndio ilikuwa sisikii kwa sababu ni zile kelele na watu wameangalia pale. Kwa hiyo ndo wakawa wamembeba, wanamsukuma kwa nguvu, wakamshusha mpaka chini kwa sababu tulikuwa floor ya pili. Kwa hiyo walivyomshusha chini pale wanamsukuma kwa nguvu hivyo ndo hivyo wakambeba. Muda huo kuna gari moja imekuja Land Cruiser ambazo plate namba zake ni T 576 BTG DTJ manake. Kwa hiyo baada ya hapo ile gari ikageuza ikaondoka, ambapo zilikuwa gari mbili. Kuna gari moja nyingine sijui kwa jina, lakini ilikuwa ni gari nyeusi ambapo iko kama muundo wa ST lakini sio ST. Kwa hiyo zile gari zote mbili zikawa zimerudi. Baada ya hapo nikamfuata wale walinzi ambao ni walinzi wa kile chuo, nikawauliza kuna mwenzangu amechukuliwa ni mwandishi wa habari. Vipi hao jamaa waliongea ni nani? Labda waliwaambia wamekuja kumshika kwa sababu gani? Yule mlinzi akanambia mimi sijui chochote na wenyewe waliingia hawajajitambulisha. Nikamwambia sasa wewe kama mlinzi maana yake unabidi usimamie usalama. Baada ya hapo umeona tukio linaloendelea ni vurugu, umechukua hatua gani? Usingefunga hata geti ili wakupe maelezo. Akasema mimi nimeona kwa sababu ishakuwa ni nguvu, mimi mwenyewe wanakuja kunipigia simu ndo nafika, kwa hata geti sikuweza kufunga. Kwa hiyo ndo kitu ambacho kilitokea. Baada ya hapo nikarudi pale nje alipochukuliwa, ile nje ya pale darasani alipochukuliwa, kuna wale ambao walikuwa ambao wanatoa mafunzo sasa kwa wale ile darasa ambalo linaendelea. Kwa hiyo nikawauliza huyu jamaa amechukuliwa, mnajua chochote? Wakasema sielewi ambacho kinaendelea. Lakini kuna jamaa pale wakawa wanasema walikuwa wanamuona Profit anawaelekeza. Yaani kuna mtu ambaye alikuwa anaongea naye kwenye simu anamwambia pitia hivi, panda hii njia, pitia geti hii. Kwa hiyo nao wakawa wameshindwa kuelewa nini kinaendelea, kwa sababu kila mtu alikuwa anajiuliza kama hajui tukio linaloendelea, mbona kama vile alikuwa anawaelekeza. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kimejiri. Kwa pale ambao walikuwa pale juu ambao walimfuata pale darasani ambapo yale mafunzo yalikuwa yanafanyika, walikuwa watu kama wanne. Alafu chini pale baada ya kumshusha ile gari ilivyokuja alishuka jamaa mmoja kama sikosei, alafu manake na dereva. Kwa hiyo baada ya hapo ndo ikawa nguvu, akamsukumia kwenye kule nyuma kwa sababu zile nani cruiser ni kama hard top ambayo ilikuwa ni nyeupe. Kwa hiyo kule nyuma kuna sehemu ambapo kama sehemu ya kuweka mizigo, wakamsukumia mle alafu wakafunga. Kwa hiyo
Watu wangapi jumla?
Sasa hapo kwenye jumla siwezi kukumbuka.
Walikuwa na silaha?
Hawakuwa na silaha yoyote.
Lakini wewe kwa makadirio yako ulikuwa watu kama wangapi?
Kama watu kama manake kama watu sita.
Kituo cha polisi huyu mtu mpaka sasa hayupo hapa na hajafikishwa.
Okay.
Okay.
Sawa. Kwa hiyo mimi naomba jeshi la polisi mkoa wa Arusha lituambie huyu kijana yuko wapi, amefanya nini na kwa nini anahojiwa, kwa sababu kuna kauli mbili za RCO ambazo mpaka sasa hivi bado zina utata mkubwa. Mwanzoni ametamka kauli ambayo baadaye amekuja kuipinga kwamba hawana huyu kijana, si ndio hivyo? Lakini mwanzoni alisema yule kijana alipigwa simu, watu walijitambulisha kwamba wametumwa na RCO. Sasa tunamwamini nani? Tunajua ni nini kinachoendelea. Kwa hiyo mimi nimtaki polisi RPC, najua yuko porini, lakini jeshi la polisi lipo. Hebu watuambie huyu kijana yuko wapi na kosa lake ni nini? Hilo tu, watuambie yuko wapi na kosa lake nini, kwa sababu kauli mbili ambazo zina utata zikitoka kwa mtu mmoja inazidi kutupa mashaka, inazidi kutupa wasiwasi kwamba inawezekana kweli ni hao hao, mtu huyo huyo amewatuma watu alafu baadaye anasema hatunaye, lakini mtu huyo huyo bado akatuma ujumbe mwingine kwamba anahojiwa. Kwa hiyo ziko kauli tatu za mtu mmoja mwenye mamlaka. Kwa hiyo tunaomba watueleze Profit yuko wapi, Anafanya nini na anakosa gani?
Naitwa Korumba Lebabas, maarufu kama mwandishi msomi. Naweza kusema kwamba kwa hichi kilichotokea kwa ndugu yetu kijana mwenzetu Profit Manga, kijana mwenye umri wa miaka 31, baba wa mtoto wa mwaka mmoja na miezi miwili, ambaye ana mke anamtegemea, ambaye ana familia ya mama yake ambaye anamtunza, ambaye leo hii anapigiwa simu na kuambiwa mtoto wake amekamatwa, huenda na polisi au na watu ambao hawafahamiki. Ni jambo la kusikitisha sana ambalo katika jiji la Arusha imeshakuwa mazoea. Miezi minne haijapita hapa kuna waandishi waliwahi kukamatwa. Mji huu ni mji wa kitalii. Mji huu ndo mji ambao tunakaa na kupongeza uzinduzi wa Royal Tour, na ilikuwa sehemu ya kwanza kama nyumba ya kuwakaribisha watalii. Waandishi wanakamatwa bila kuwepo kwa sababu zozote za msingi. Mimi niliwahi kumsindikiza Profit Manga kwenye ofisi ya RCO kutoa maelezo nikiwa na rafiki yangu mmoja. Leo hii kilishindikana kipi kwa utaratibu ule ule wa awali, kupigiwa simu akaja, kama siku ya kwanza aliweza kuja. Leo hii anakamatwa kihuni, anakamatwa kama mhalifu, kama mtu ambaye hastahili kutendewa wema au kuitwa kistaarabu, kama mtu ambaye hana address. Utaratibu wa sheria unasema kwamba mtu yoyote anapohojiwa lazima kuwa kuna wakili wake. Tumefika hapa tumewafahamisha kwamba tuna wakili wake yuko hapa nje, anataka kumsimamia hayo maelezo ambayo yamedaiwa kwamba anahojiwa, lakini tukaambiwa kwamba akiwa sasa hivi anahojiwa, lakini akianza kuandika maelezo huyo wakili ndio atapewa nafasi hiyo. Sasa tunajiuliza sheria inasemaje? Sheria inasema wakati unaanza kuhojiwa na wakati wa maelezo lazima mwanasheria wako asimamie hilo. Kwa hiyo wao kukiri katika SMS na kusema kwamba kwenye maelezo wakili ndo ataalikwa au atapewa nafasi ya kushiriki kwenye mahojiano yanaendelea dhidi ya mwandishi mwenzetu wa habari, wamethibitisha kwamba huyo mtu wako naye na ushahidi wa maandishi tunao ambao kiongozi wa jeshi la polisi ametuma kwa waandishi wa habari. Lakini cha kusikitisha, kiongozi huyo aliyetuma ujumbe kwa njia ya message anakuja kusema katika njia ya mazungumzo kwa maana ya audio ambayo tumeirekodi pia, anasema kwamba hawafahamu na hawana huyo mtu anaitwa Profit Manga. Sasa hili ni jambo la kusikitisha sana. Na sisi kama waandishi wa habari tunaweza kusema kwamba kama mti mbichi unafanyiwa hivi, inakuwaje kwa mti mkavu? Hili tunaendelea kulani na tunaendelea kupinga na tutapaza sauti siku zote, rather to die kuliko kuishi huku tukiwa tuna hofu.
Kwa majina mimi naitwa Lucas Miovela.
Unasemaje Lucas?
Kwa majina naitwa Lucas Miovela, ni mwandishi wa habari au ni CEO wa Motive Media Tanzania. Toka tulivyopata taarifa hizi mchana, tumeweza kufika katika kituo cha polisi. Na baada ya kufika hapa, nimechukua nafasi ya kumpigia RCO mwenyewe simu. Majibu yake yamekuwa tata. Yaani sisi tunacholia ni majibu tata ya kwa nini anakuwa na majibu matatu tofauti dhidi ya mtu mmoja. Na hiki kitu sio kitu chema kwetu sisi waandishi wa habari. Kila siku wanalia sisi tuwe marafiki. Hivi kweli kuna paka anayeweza kuishi ndani ya nyumba kila siku kwa kula mifupa? Hakuna mtu anaweza kustahimili mateso. Haya ni mateso. Nataka niseme tu, jeshi la polisi kokote pale mlipo nchi hii, sisi kama mtaka kufanya kazi na sisi, hatukamati kihuni. Huni huni kama huni mwingine. Tofauti ya muhuni wa nje ni yeye hana jengo, nyie mna jengo, mnayo mamlaka. Huni huni. Huni huni. Chukueni nafasi ya kuwaita watu, kuwahoji, muwasikilize. Kama kuna tatizo myajenge. Kama wote tunajenga taifa moja. Mama anasema nchi imefunguka, kuna kufunguka tunafungiana.